Sina mchukulia Nay wa Mitego bwana, jamaa shupavu nini, kumbe naye ni mwanasiasa yule. Si hatujui. Mbovu MC, habari kwa wanoko, Mendo Boko Haramu, kitaa sina bali na madogo, mikausho kama sanamu, Dar es Salaam zinakuja salamu, wanataka amani lazima tumwage damu. MC naweka heshima, nimefundishwa na maisha ndo maana kiburi sina, nimelala sana na njaa, mama pekee ndo anajua machungu ya dunia tofauti na machungu ya mzazi. Mziki huu sijafanya kuwa kazi, ndo maana watu wanauliza huyu Mbovu MC vipi, afanye show kila siku, anafanya mziki, pesa anapata wapi? Na maswali ya kiwaki hawajui. Kiachana na lapu tuna harakati kibao, au sio mwamba? Yeah, bwana mambo vipi? Mbovu MC kutoka Kigamboni hapa. Baadhi ya nyimbo zangu zipo YouTube, baadhi ya nyimbo zangu zingine zipo Audiomack, mdundo.com. Kwa hiyo platform zote za mitandao ya kijamii unaweza ukanipata Mbovu MC. Kwamba eti mistari yangu mimi uifanishe,
Yaani mistari yenu, yani wanasema wana hip hop wengi mistari yenu mepesi sana, yani sio ile ya kufikirisha, sio ya kustua sana, tofauti na ambao wanafanya Nay wa Mitego, lakini pia na Roma Mkatoliki.
hamna, si kweli. Ujue sababu gani? Ujue hata kwenye nyimbo niliyoimba hapa hii, vipi nitamuona mjomba na anko amekufa, amka kilaza, hip hop kujituma, mwambieni paki hip hop ipo Afrika. Yani hip hop yenyewe, chimbuko la hip hop ni Afrika kwa ajili ya watumwa. Umeelewa? Sisi ndio wenye hip hop yetu Afrika. Umeelewa blaza? Wale mistari sijaiona mistari yao. Yani wale ni wasanii tu, wale ni wasanii tu wa ndani ya industry. Na ndio maana unaona wale wanasikika sana, mistari yao ndio inasikika sana, sababu wanapigiwa promo sana, lazima wasikike. Umeelewa? Kutokana ni vigumu wewe kumsikiliza na SMC. Ni vigumu mistari na SMC kusikika, lakini ndio wanaoimba hip hop ya kweli.
Hivi ukipewa nafasi kama mwana hip hop utunge mistari kwa ajili ya kuisifia serikali jinsi ambavyo inafanya, wewe utastiki katika upande gani wa kusifia? Lakini pia ukipewa nafasi ukiwa kama mwana hip hop kukosoa kitu ambacho unaona hakiendi sawa, wewe utapita katika njia gani?
Mimi hapo siwezi mimi kwanza nitawajibu tu. Siwezi nikatunga mimi mistari ya kuikosoa serikali, siwezi kutunga mimi mistari ya kuisifia serikali, sawa? Siwezi mimi kujihusisha na hivyo vitu. Mimi nitatunga tu mistari yangu ambayo ya kuelimisha jamii na sio tu kukaa kwanza kuikosoa serikali.
Okay, sawa. Bwana, unamfahamu Wakazi? Wakazi ni moja kati ya mwana hip hop ambaye ana present upande wenu. So napita sana kupitia posti zake, lakini pia na soma zile comment kutoka kwa wale mashabiki ambao wanakuja comment. Kuna waoni wanasema kwamba Wakazi bwana sio mwana hip hop, yani hip hop yake ni ya kawaida sana, tofauti na zile article ambazo anaziandika kupitia mitandao ya kijamii kuwakosoa baadhi ya wasanii kuhusiana na ngoma zao ambazo wanazifanya. Wakazi anafaa kuwa katika upande wenu ambao mnaofanya hip hop, ama tumtoe katika upande tumwage katika upande wa uchambuzi?
Hamna, Wakazi uko vizuri, uko very good. Kasikilize Torati ya Mtaa kaka ile verse alipopita, au kasikilize Kanda Maalumu. Wakazi yuko fit yani. Yaani mimi naifuatilia hip hop, naijua hip hop. Hii au ni mashabiki tu na watu ambao maoni yao, lakini Wakazi uko vizuri, kasikilize Kanda Maalumu.
Kanda maalum.
Kanda Maalumu kasi.
Bwana mwanangu Mbovu, kwa sababu we ni mwana hip hop, means kwamba kuna wasanii ambao unawafuatilia. Mimi nikupe time tupite na ngoma ya msanii wa hip hop ambayo umeikariri fresh. Hem, tupite nao afu tuone jinsi ambavyo utapita.
Poa. Yeah, kwa zima nafungua kinywa nachomoa hii habari, naisoma kwa kina, vina vinakohoa kabikali, nimepima homa kwenye roho ya sayari, wanasema na ngoma eti nakohoa mistari, sitaki sapoti kuposti Tanzania, vesi ni lugha mbili kanoti ya Tanzania, kibaraka na njaa, bosi anataka mia. Yeah, so
Huyu ni nani na hii ni ngoma ya msanii gani?
huyo ni Songa Heli kaka, huyo ni Songa Heli.
Okay, sawa. Sasa tustiki hapa katika mziki wako mwanangu. So Watanzania wanatamani kukufahamu vizuri. Tumetoka huku kwa kuwazungumzia washikaji. Mbovu MC, muziki wetu tuliuanza kipindi gani na ni kwa nini tuliamua sasa kuingia katika upande wa muziki wa rap?
Mziki wangu mimi nimeanza muda sana, ni muda sana nimeanza. Maana mimi kuna baadhi ya kazi nimezifanya na wasanii kadhaa kadhaa, hata kwamba leo hii nikiwaambia, hata nikimpigia simu Uncredible hapa Oya blaza, kuna kazi tulifanya pasi fupi pasi ndefu. Sidhani kama atanikumbuka, ila atakumbuka tu ile project baada ya kumtumia. Hii kazi unaikumbuka blaza? Tulishawahi kufanyaga muda sana, ile ilikuwa 2020 kitu kama hiko hivi. Nafanya kazi na One Incredible, tunaachia ile ngoma pasi fupi pasi ndefu. Nipo na One Incredible, niko na Ramsey pamoja, niko na Mbwembwe MC pamoja mwenye Mbovu MC.
Wasanii wengi wa rap wanatoka kupitia zile battle za kimtaa mtaa, lakini pia kuna yale mashindano ambayo yanakuja mtaani kwao. Wewe ulitoka vipi yani? Ni washikaji tu walikwambia mwanetu, mbona kwenye rap uko vizuri, ama ulikuwa kuna battle ambayo iliweza kuonesha njia ya safari yako?
Amna, mi mwenyewe kwanza special najikubali yani, na kile ambacho unachokifanya unabidi upende unachofanya, hata kama unachokifanya kikupendi, inabidi upende unachokifanya. Yani maisha yako hivi kwamba kile ambacho kinachokupenda wewe ukipende, na kile ambacho unachokipenda wewe mara nyingi inakuwa ikupendi. Kwa hiyo mwisho wa siku unavyolazimisha ile yenyewe itakaa tu kwenye njia. Kwa hiyo itakukubali. Mimi huwa napenda ninachokifanya, yani mpaka kufika hapa, yani ni juhudi tu, hamna mtu ambaye ananishika mkono kwamba bwana twende huku huku. Ni juhudi zangu na kupenda ambacho hiki ninachokifanya. Niambie kwa nini?
Kwa nini?
Hii ni moko voko no moko, huwezi ukamkuta Manesha kikuipiso kwa moto. Mistari nachanika kinoma na shangaa mnosema nasifika kwa kuchana ni kweli. Kuna producer na beat, kuna MC na mic, hata chips huwezi kula bila kijiti. Sister Du ukikoswa kongwa pipi ya kijiti, nenda kapake lipstick. Mimi sio rapa mbovu nisikika mwisho wa wiki. Dogo kaa kwenye kiti nikupe hiki na hiki, ukawaambie ukawadisie kwamba mbovu ni size ya niki. Okay?
Okay, sawa, kuna Wasafi Festival ambayo ipo chini ya msanii Diamond Platnumz, lakini pia kuna Nandy Festival ipo chini ya msanii Nandy. Hawa wote ni wasanii wa Bongo Flava. Hatujawahi kuona festival ambayo inaandaliwa na mwana hip hop. Sina hakika sana, lakini sijawahi kuisikia. Kwa nini kwenye hip hop kwa hatuwatoi wana hip hop ambao wanakuja kuandaa festival zao na kuzunguruka kupitia mikoa mbalimbali?
Mwenyewe unaelewa yani kwamba nikisema sasa hivi kila kitu ni mipango. Mipango bila pesa sawa na makelele.
Kwa ina maana kwenye hip hop huku pesa hakuna.
Sio kwamba pesa hakuna, pesa zipo, ila mipango bila pesa sawa na makelele. Yani kwamba inabidi uwe na hela ndio uandae hizo project. Umeelewa? Sawa, unataka kuwa kama Diamond, kama vile anaandaa mashindano, lakini nitarudi pale pale, mpango bila pesa ni makelele bro.
So means kwamba hapo ndo bado haujatuweka sawa. Huku kwenye hip hop pesa hakuna, pesa chache ama inakuwaje?
Yaani kwamba mipango bila pesa sawa na ni makelele, yani kwamba kila kitu inabidi upange kwa kutumia hela. Ujue mziki ni kuwekeza, usione ubaili kuwekeza kwenye mziki. Hata Diamond kuna kipindi nini mashow alikuwa anafanya bure, imradi yeye atafute jina. Ujue sio na hip hop sisi ni wabishi sana yani. Yaani kwamba kama Diamond kuna kipindi mpaka show alikuwa anafanya bure, mradi atafute jina atengeneze na awekeze kwenye mziki. Sawa, alikuwa anakutana na watu kina marehemu, anafanyishwa show bure. Iko kitu ambacho watu wanajua, lakini sawa, bora uumie, lakini baadaye utakuja na utaishi kibosi. Lakini sasa hivi tunamuona Diamond yuko namba 1, alikubali kufanya kazi za bure, lakini mimi sasa hivi niambie nikafanye kazi ya bure, inakuwa ni vitu viwili tofauti yani.
Okay, sawa. Chidi Benz ni moja kati ya MC mkali sana, noma sana. Naona project zake akiziweka kupitia mitandao ya kijamii, kijiji kinaitika, comment zinakuwa ni nyingi kwa upande wake. Ukipata nafasi ya kukaa na Chidi Benz na ukapata nafasi ya kumshauri kitu, kitu gani apunguze, kitu gani aongeze, we ni upande gani ambao ongeza kumshauri Chidi Benz ukipata nafasi ya kukutana naye?
Mimi kama Mbovu MC cha kumshauri Chidi Benz nikipata nafasi, vya kumshauri vipo vingi tu ambavyo vya kukaa chini ninavyovijua mimi, maana vingine siwezi nikaviongelea hapa. Kuna vitu vingine naweza nikamshauri vya kijamii, lakini siwezi nikaongelea hapa, lakini nitamshauri vitu ninavyovijua mimi.
Kwenye muziki pale ungemshauri kitu gani?
Kwenye mziki pale nitamshauri yani kwamba kwa kuchana nini blaza, naona sauti ile kama kidogo sasa hivi inafifia fifia nini, ongeza kula mboga za majani, mazoezi kwa sana.
Mshauri kwa kuchana. Ni
Ningemwambia bwana wewe sasa hivi Inabidi watoto kibao wanalegeza legeza nini wakina Ngunya nini rap style zao mimi sizielewi. Rap yani kaza kama Mbovu MC yani tunajua siachi hip hop hata mnikate gula shingo swazi tunaishi kwa kubeti kama mtoto wa kambo malaya tengeneza umbo pate michongo wa bongo tunaishi kwa kubeti kama familia za RIP Ruge na mwaga pombe chini kabosi pengo lako naziba mimi mtani kwetu demu mkali nagonga mimi tuna rap tunatengeneza albamu. Kuna watu blaza wanajitoa ufahamu. Ndio.
Bana, huo ni ushauri kuelekezwa kwa mkali Chidi Benz, mmoja kati ya mwana hip hop ambaye amewafanya upcoming wengi kuingia katika hili game la rap. So tumalize hapa. Ukipata nafasi kwa promise wa Tanzania, umetoboa sasa kupitia upande ambao unaopresent, ni vitu gani ambavyo utakuja kuvifanya kwa jamii yako?
Yaani kwamba vitu ambavyo ndio kuvifanya kwa jamii yangu kwamba ni vitu vingi, yani kwamba jamii, umeelewa? Yaani jamii ambayo unaoniangalia na unaonifuatilia Mbovu MC, sababu naomba mashabiki wangu kwanza wanielewe. Unavoniona maisha ya mtaani na maisha ya huku ya industry, yani ni vitu viwili tofauti. Usinione mtaani niko hivi alafu ukanifuata ile nini. Umeelewa? Yaani nichukulie kwamba maisha ya mtaani na maisha ya industry ni vitu viwili tofauti kwa msanii. Na kitu kingine ambacho kwa jamii ambacho ninachokieleza kwamba inabidi ukikubali unachokipenda hata kama hakikupendi. Inabidi ukubali unachokifanya hata kama hakikukubali. Kwamba ndo namaanisha ni kwamba hemu jaribu ukipenda kile unachokifanya japokuwa hakikupendi, ipo siku tu Mungu ataona huyu jamaa mbona udogo anahangaika sana, ni anapita huku huku, ngoja naye nimpe naye kidonge donge chake kidogo dogo, hiki hapa hiki Mbovu MC, donge lako ili hapa na wewe na nilio
Na wewe usongeshe mitikasi yako, si ndio?
ya.
Okay, sawa, tumalize, tuondoke na list ya wasanii watatu ambao wanakubali kinoma noma na tuwapange katika zile nafasi namba 1, namba 2 na namba 3, wale wakali kupitia upande wa rap.
Wakali na wakubali mimi kupitia upande wa kwanza, namba 1 najikubali mwenyewe, namba 1 najiweka mwenyewe kama mwenyewe, alafu namba 2 namuweka Mbwembwe MC, alafu namba 3 nitammalizia na Nash MC.
Wale wakina Lunya na kina Young Killer tunawapiga chini hapa.
Kaka, hawawezi wakajaa, nafasi ni ndogo, zingekuwa nafasi hata 200 wangekaa. Sasa nafasi zenyewe ni 3.
Nafasi ni ndogo haiwezi kukaa.
Haiwezi, nafasi yenyewe watu wenyewe watatu, nafasi 3.
Okay, sasa tumalize na michano basi hapa tukiwa tunamaliza kupitia Matukio Online.
Yeah, nipo highway, hacha niwe mkali kwa hawa players wa Beach Boys. Siku hizi mapenzi pesa, kuna kugombana mshikaji. Kenge hawezi kubadilika kwa kukesha ndani ya maji, cheki. Upinzani hakuna, naibuka chaka kiubishi. Na street nipo huku kama chuma na kutu, black na white, FM na magic. Hapa tunakuweka mtukati hata kama baba yako akiwa rais. Mbovu, ana hiti, ana chuki na shangama mduki wa nani disi. Na posti mambo yangu ya mziki una komenti ushuzi Yeah, napasuka zaidi ya msosi niliyoshiba kwa mama ntilie, sio kila fulani na fulani anisikie. Waambie watoto wadogo waache kuombaomba watu. Nimegundua kwenye game mna nguvu ya buku. Unataka kumjua Texas ni nani? Muulize Faridi Kubanda mwenye rasta kama za Simba. Alinikuta chimbo nimesizi na Malkaida. Hii hapa dogo ni noma. Na wakimbiza malapa feki kutu wanakimbia kutoa kolabo na Wasafi. Si msafi, mimi ni mchafu. Gari la jana, shati la juzi. Watoto wadogo wana vigari vidogo vidogo wanaleta makuzi. We waache wale chumvi, maana urefu wa kamba ndo kushimba kwa buzi. Kwa maana dawa ya moto ni moto, dawa ya shehe kumpelekea kiti moto, dawa ya polisi ni kumeki bingo, napiga michongo ndani na nje ya bongo mpaka watoto wadogo waseme baba ujambo. RPC Boniventure Inspector, natoa nyimbo kwa muda sasa, imefika zama kuwapandisha mashoga kwenye huda. You take over, hii ngoma kali zaidi ya Tom Boda, wakala wa Voda. Una kwenye kuizungumzia serikali, labda wapo kwenye biashara zao binafsi. Sina mchukuliane wa mitego bwana, jamaa shupavu nini, kumbe naye ni mwanasiasa yule. Si hatujui tutajua vipi? Yaani kwamba wewe angalia tu serikali kwamba mahitaji muhimu yapo, angalia mahospitali nini, wewe angalia nchi na amani, sawa tu. Yale zingine zote zile propaganda tu, wewe angalia tu nchi na amani, sawa. Manake amani ni bora kuliko maisha bora. Amani ni bora kuliko maisha bora.
So kwa michano hapa tunapita nao vipi ya jamaa huyu Roma, lakini pia na NEY wa Mitego?
Kwenye michano napita nao, yeah, amani bora kuliko maisha bora. Roma na NEY wa Mitego, acheni kuipondea serikali, msiwe kama mapimbi. Angalia wewe, msiwe mnalapulapu kama mnanyonya pipi ya kijiti. Roma, acha kuipondea serikali, serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Tunahitaji kufika na hii ndo njia Mama Samia amewekeza kila idara, amefika na serikali iko imara. E bwana, usiipondee serikali kwa maslahi binafsi.